The Tunu Pinda Foundation inajihusisha na masuala ya kijamii, ikiwa mojawapo ni kutoa elimu kwa wananchi.
Diwani, pata mawasiliano.
Lakini kuna wanawake, kuna watoto, kuna watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo inajihusisha na mambo ya kijamii zaidi.
Namuona mzee Masasi, mwanzilishi wa timu ya polisi.
Sisi ni taasisi ambayo tumepewa kibali na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya kutoa elimu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, kwa sababu mwaka ujao ni mwaka wa uchaguzi.
Naona kule kina mama lishe wamependeza kwelikweli na kofia zao, yaani wananitamalisha kama vile wanavitumbua na chapati pale.
Kwa hiyo sasa sisi tumepewa kibali cha kutoa elimu katika mkoa wa Dodoma na wilaya zake zote na viunga vyake vyote. Tuko kwa ajili ya kuhamasisha wananchi ambao wana vigezo na sifa husika ili waweze kwenda kujiandikisha, kwa sababu kujiandikisha kuwa mpiga kura ndio msingi wa uchaguzi bora.
Jamani, raha hii.
Rai yangu kwa wananchi, ninawahimiza Watanzania wote, kwa sababu hatuwezi kupata kiongozi bora kama hatutaenda kupiga kura, na hauwezi kwenda kupiga kura kama hukwenda kujiandikisha.
Halo, naomba niazime masikio,
Kwa hiyo ni lazima tukajiandikishe kwanza, kwa sababu ndio mchakato wa awali.
naomba niwaambie kitu kimoja. Wale wanaokuja kwangu kwamba wametumwa na diwani,
Tujiandikishe kwanza, alafu wale ambao wamejiandikisha waende kuboresha taarifa zao.
uwe na namba ya diwani, unipigie simu, diwani anipigie simu mimi kwamba kweli umetumwa.
Ndiyo itatuwezesha sisi Watanzania wote kupata haki ya kupiga kura.
Lakini balozi mzima huna namba ya diwani, siwezi kukuamini.
Ninachokielewa kuhusu uboreshaji wa daftari la wapiga kura ni kwamba kuna watu labda walipoteza vitambulisho vyao vya kupigia kura. Kuna wengine kipindi cha nyuma walikuwa na umri wa chini ya miaka 18 ambao wanaruhusiwa kupiga kura. Kwa hiyo kwa kipindi kitakachofika cha upigaji wa kura watakuwa wamefikisha ule umri stahiki wa kupiga kura wa miaka 18. Kwa hiyo wale pia nao wanatakiwa wakaandikishe. Kuna wengine labda vitambulisho vyao vimechakaa, kwa hiyo vinaenda kuboreshwa pia ili wawe na vitambulisho vizuri ambavyo vinastahili, vinasomeka vizuri na vinawaruhusu sasa kupiga kura. Ushiriki wangu katika uboreshaji wa daftari la kupiga kura, mimi taarifa zangu ziko sahihi na niko tayari kwa ajili ya kupiga kura. Nitakachokifanya mimi ni kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha ili na wao wawe na sifa ya kupiga kura, na nitoe wito tu kwa wananchi wote wawe tayari kwenda kupiga kura. Huwa kuna malalamiko baadaye, labda kiongozi fulani hatukumtaka, haukumtaka lakini haukujitokeza kwenda kupiga kura. Kwa hiyo kama ukwenda kupiga kura, watu watakao kuchagulia watamchagua mtu wanaona wao wanafaa. Kwa hiyo ni vizuri ukaenda ukajiandikisha, ukawa na sifa na wewe ukaenda kushiriki kuchagua kile ambacho unaona wewe au kiongozi unayeona wewe anakufaa.
Nimepata hamasa ya uboreshaji wa daftari la kupiga kura, kwa niende nikahakiki kama kadi yangu ipo, na nina hamasa kubwa ya kupiga kura kwa sababu viongozi nitakaowachagua kwa ajili ya kuleta maendeleo yetu na kutusaidia vitu vyetu vya aina mbalimbali. Ninahamasisha wananchi wenzangu wa mkoa wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma na Tanzania nzima waende wakaboreshe, wakahakiki daftari la kupiga kura, waangalie majina yao kama yapo, ili waweze kwenda kupiga kura. Umuhimu wa kufanya hivyo vyote ni kwa sababu ili uweze kuchagua viongozi waliokuwa sahihi wa kuweza kukusaidia katika matatizo yako. Ninahamasisha wananchi wote wajitokeze kwa wingi kwenda kuhakiki daftari la kupiga kura ili waweze kupiga kura, waweze kuchagua viongozi wao wanaowataka.